Mfahamu Mtemi Mirambo, Napoleon wa Afrika aliyepania kuijenga Unyamwezi, akaisha kulishwa sumu na mjomba wake akafa. Mwandaji anaitwa Denis Mpagaze. Jina lake limeandikwa Mirambo na Milambo. Mimi namuita Milambo kwa sababu nilisoma Milambo High School na sio Mirambo Barracks. Hata hivyo ni mtu yule yule kasoro mwandiko tu. Cha msingi tumjue huyu mwamba aliyegoma kufa tangu afe miaka 181 iliyopita. Alikufa mwaka 1884 mara baada ya kuzaliwa mwaka 1840 pale Ikonongo. Akaitwa jina lake Mtyela Kasanda. Hilo la Milambo alijipachika mwenyewe tu wakati akiwa na mazoea na Wangoni. Ni mtoto wa mzee Kasanda na Bi Mwasi Mpela, mjukuu wa Mtemi Kasele Muhofu aliyeishi miaka 300 baada ya kuzaliwa mwaka 1520 na kufa mwaka 1820. Huyo babu alianza kuzungumza akiwa tumboni kwa mama yake na wala hakunyonya. Milambo alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa tu ukanda wa maziwa makuu hadi pwani. Alikuwa na dili na pembe za ndovu na watumwa. Ni kupitia mishemishe hizo ndio alikutana na Waarabu wakifaidi rasilimali za Wanyamwezi. Wakati huo Waarabu walishaifanya Unyamwezi mali yao, maana waliweka na liwali wao kabisa, anaitwa Said Bini. Alafu Waarabu walivyo wajanja, walioa na Waswahili kabisa ili kuwahadaa kwamba wako kitu kimoja. Nakumbuka Mohamed bin Juma, yeye alijitwalia mtoto wa Mtemi Fundikira wa Unyanyembe, aliitwa Binti Kalunde, mama yake Tiputipu. Hii ilikuwa ni ndoa ya kimkakati, zinafungwaga na wajanja tu. Wajanja hawaingii kwenye ndoa kwa mvuto wa viungo na sura, maana hivyo endelevu huwa wanaviregea muda mfupi mara baada ya kuingia ndoani. Wao wanavutwa na fursa tu. Kuna jamaa anasema kwamba njia pekee ya kuondokana na umasikini ni kuoa na kuolewa na kuwa tajiri. Habari za kuingia kwenye ndoa kwa upendo na uvumilivu kwa kujitundika kwa mtu mwenye njaa ati mtafute wote, utaishia kufa kwa presha tu, maana lazima atakugeuka tu, kwa sababu utajiri haudanganyi. Maskini hana hoja mbele ya tajiri, yeye ana haja tu. Sina uhakika sana na nadharia hii, lakini nakushauri kama hujaingia kwenye ndoa, hebu jaribu. Milambo hakupenda kabisa kuona rasilimali za nchi yake zikiliwa na wageni. Ndio maana alivyopewa utemi akaukataa ushenzi kwa vitendo. Alipata utemi akiwa na miaka 20. Akagundua kuukataa ushenzi peke yake hawezi. Akalazimisha muungano. Alianza kuunganisha Ulyankulu na Uyoa na kujenga ikulu ya Ikonongo na Usela Magazi. Alifanya hivi kwa kutumia jeshi lake lililokuwa linaitwa Lugaruga. Rugaruga ni sehemu za heshima za Umugabogabo. Zamani ukiitwa hivyo ilimaanisha wewe ni mwanaume wa shoka. Siku hizi mwanaume wa shoka anaitwa jembe, na ukiitwa mlugaluga maana yake ni mtu muongeaji ama mbabaishaji. Sifa moja ya jeshi la Milambo ni wajeda wake kula bangi na ugoro. Halafu kila mjeda alipaswa kuwa mkali kama simba. Ilikuwa ni mwiko kushika nyama kwa mkono. Walitakiwa kunyakua kwa midomo yao kama simba. Ilikuwa ni kosa lililogharimu kifo kwa kijana kuonekana legelege katika nchi ya Unyamwezi. Kwa kutumia jeshi lake katili kama Hitler, aliweza kuzivamia na kuziweka chini ya himaya yake karibia tawala zote za Kinyamwezi isipokuwa Unyanyembe tu. Mara baada ya hapo alianza kuwabana mbavu Waarabu wa Unyanyembe na misafara yake yote aliyopita katika himaya yake. Jamaa alidhibiti eneo kuanzia ziwa Victoria mpaka bonde la ziwa Rukwa. Hakuna msafara uliopita bila kibali chake. Kibali chenyewe ilikuwa ni kulipa kodi. Misafara yote iliyopita katika kipindi cha mwaka 1871 mpaka 79 aliwatoza kodi. Kulikuwa na njia tatu zilizokatiza himaya ya Milambo. Moja ilitoka pwani kupitia Ugogo na Unyamwezi kaskazini kwenda Uganda, na pili ilipita Ugogo Unyanyembe kwenda Ujiji na Kongo, na tatu ilipita Usagara, Usangu, Ukimbo mpaka Karema ziwa Tanganyika. Waarabu wa Unyanyembe walimshawishi sana Mtemi Mkasiwa kumshambulia Milambo. Mkasiwa, mke wa Chifu Mkwawa wa Iringa, alishikana mikono na Waarabu, akaandaa jeshi na kumpindua Mwafrika mwenzake. Hawa ndio wanawake tulioambiwa tuishi nao kwa akili. Mwanamke ana urafiki wa kudumu wala hana uadui wa kudumu. Yeye ana maslahi ya kudumu tu, na hiyo ndiyo maana ya maisha kwake. Hutaki kaidi ya kukute. Mwaka 1871 Waarabu kwa msaada wa Mtemi Mkasiwa na Harry Stanley, ambaye huyu msafara wake ulikuwa umezuiliwa na Milambo kwenda Ujiji kupitia Urambo, waliandaa jeshi kumkabili ili aache njia. Jeshi lao lilikuwa na wajeda 2255. Kati ya hao askari 1500 walikuwa na silaha za moto. Milambo alikuwa na jeshi la wajeda 2500 tu, yani 1000 raia na 1500 ni Wangoni. Wakaingia fronti kwa tekniki za Shaka Zulu. Acha Waarabu watandikwe sasa. Walidundwa hadi maji wakaita mma. Milambo alijifunza mbinu za kijeshi kwa Wangoni wa Tabora. Waliitwa Watuta. Waliibukia Tabora mara baada ya kumkimbia Shaka Zulu. Ni wafuasi wa Zwangendaba, historia yao tamu kwelikweli. Waitafute, nimeandika kitambo tu. Mtemi Milambo alikuwa ni mtu wa kubadilisha changamoto kuwa fursa. Changamoto za Wangoni kufukuzwa Sauzi ilikuwa ni fursa kwa Mtemi Milambo, maana changamoto ni fursa kwa watu wenye akili na misiba kwa watu wajinga. Mjinga akikumbana na changamoto anamwachia Mungu tu, lakini mwenye akili anageuza changamoto kuwa ndio fursa. Basi bwana, mara baada ya Waarabu kufanywa mboga kwenye ile shambulio kali, Milambo aliwafuata mpaka ikulu ya Itetemia, akavunja vunja vitu pale ikulu na kuwachapa makofi mawili matatu walinzi wa ikulu, kisha akaondoka zake bila kumgusa Chifu Mkasiwa wala kibaraka wake Stanley, ili wakawasimulia wenzao kwamba Milambo si habari ya kawaida. Milambo ni habari kubwa, weka mbali na watu laini. Jeshi la Waarabu lilikuwa laini kama mkate mbele ya chai. Stanley kabla ya kipigo alimuita Mtemi Milambo jambazi, lakini mara baada ya kipigo akamuita Napoleon Bonaparte wa Afrika. Alitoa heshima. Hivi kwanza unamjua Napoleon Bonaparte wewe? Ngoja nikupatie japo kwa uchache tu. Huyu jamaa alikuwa ni kiongozi wa Ufaransa na mbabe wa kivita. Alitikisa dunia. Kuna siku alivamia mji mtakatifu wa Vatican na kumteka Papa Pius wa sita kwenda kumtupa jela huko Ufaransa. Katika hili jamaa alikosa adabu kabisa. Unamtia nyuma ya nondo baba mtakatifu kabisa. Papa alifia kifungoni huko Ufaransa mwaka 1799. Alichonifurahisha Papa ni kuchagua kufia jela kuliko kuikana na kuidhalilisha imani yake. Watu wa namna hii ni adimu sana chini ya jua. Lakini pia Napoleon aliwahi kuingia mpaka Afrika kuwazuia Waingereza kufanya biashara zao za kishenzi. Ni kipindi hicho ndipo aliamuru sanamu ya Great Sphinx la Giza livunjwe pua ili kufuta historia ya kuwepo kwa watu weusi pale Misri waliotawala na kuwatumikisha Wayahudi. Napoleon aliogopwa na mataifa yote. Akipiga chafya mataifa yote alikuwa anapata mafua. Jamaa alipoingia katika vita na Urusi, Alexander wa kwanza wa Urusi aliona bora achome mji wake mkuu kuliko kuruhusu Napoleon auteke kwa kuutumia. Leo hii mbinu zake za kivita za Napoleon zinafundishwa katika vyuo vya kijeshi duniani. Ndiyo maana hata Stanley alivyoona mapigo ya Milambo akasema huyu si ndio yule Napoleon huyu? Akala zake kona na wala kurudi tena Unyanyembe. Wakati anaondoka alipita zake Ukonongo na kisha akaelekea mpaka Ujiji mwaka 1871. Milambo akaitangazia dunia kwamba yeye ndio sultani mkuu wa Afrika. Uhasama kati ya Milambo na Waarabu wa Unyanyembe uliendelea kwa kipindi chote cha uhai wake. Waliishi kama paka na panya zubani komeze. Septemba 1871 Milambo akarudi kushambulia tena ngome ya Unyanyembe ili kuwafuata Waarabu katika ardhi ya Unyanyembe, lakini mara hii alishindwa kwa sababu siku hazilingani. Alitandikwa kuamini. Nakumbuka walizichapa pale kwenye kijiji cha Mfuto Ilolangulo wilaya ya Uyui, kijiji ambacho kuna mti ulioanguka kwa miaka mitatu ukasimama ghafla. Watu wakaanza kuchukua magome kwa ajili ya dawa. Wanaume 19 waliokunywa magome ya mti huo nguvu zao za kiume ziliongezeka sana, ikawa ni taabu kwao. Tabora kuna mambo bwana, unaweza kudhani kwamba ni movie na kumbe live kabisa, ilitokea mwaka 2014. Hata hivyo, Milambo anasema kwamba Waarabu walifanikiwa kumtwanga kwa sababu aliingia vitani amelewa pombe. Tangu siku hiyo akaamua kuacha kabisa pombe. Pombe sio nzuri, hasa kama una akili laini, maana ikiingia kichwani akili zinalegea na kukuelekeza kutenda maajabu. Kuna jamaa aliacha pombe mara baada ya kujikojolea ukweni. Bora hata angekuwa amekwenda ukweni na mke wake, wangejua namna ya kuua. So wahenga waliposema kwamba subiri mvua ikinyesha ndipo ujikojolee, sijui walikuwa na maana gani wahenga bwana. Waarabu walivyoona wamefanikiwa kumtwanga Milambo, wakarudi kujipanga vizuri, wakijua kwamba awamu hii lazima wamle kichwa. Wakaandaa jeshi kubwa, jeshi lililojumuisha Waarabu wa Unyanyembe, Waarabu wa Usangu, jeshi la Mtemi Mlemanombe wa Ungunda, jeshi la Mtemi Simba Kaungando wa Usawila na askari kutoka Ujiji kwa Saidi bin Majid. Saidi bin Majid alileta jeshi ili kulipiza kisasi kutokana na Milambo kumua mtoto wake Saudi bin Majid. Sultani wa Zenji naye akatuma askari 3,000 wakaishia kuchakazwa kama watoto wa shule ya msingi waliochelewa namba siku ya mwalimu wa zamu katili.
Lakini shule za St. Kayumba bana, kuchelewa namba tu unakula mboko utadhani una urafiki na shetani. Gongeni shiazi tuliosoma Kayumba. Mtemi Mirambo aliua kama wewe unavoua mende chumbani mwako. Kuna siku Wafipa walijichanganya kumtorosha binti yake. Aisee, kisasi chake hadi shetani alitimwa mbio. Binti mwenyewe alitoroshwa na wafanyabiashara wa mbuzi kutoka Ufipa. Mirambo akasema hii ni dharau. Akaamrisha vijana wake wafuate hao wauza mbuzi, wawatie adhabu na kisha warudi na binti yake na mali zao zote. Vijana wakamaliza kazi na kisha Mirambo akasema, Wafipa wamenikosea sana, nitakwenda kuwavamia na kuwapiga. Na kweli akaenda kuwapiga. Na tena alikwenda yeye mwenyewe na jeshi lake. Walifika alfajiri na kuichakaza Ufipa yote kabisa. Ingawa askari wa Ufipa walijibu kwa mishale na mikuki, mawe na fimbo, lakini bado walikung'utwa vile vile. Mateka wote walifikishwa mbele ya Mirambo mithili ya Bwana Yesu alivyofikishwa mbele ya Pilato. Mirambo akaamuru wanawake wote wajawazito na watoto wenye umri wa kati wanyongwe, na waliobaki wakaondoka nao hadi kurudi Unyankuru. Brother, ndio maana nakwambia kwamba unapomtaja Mirambo jua unataja habari kubwa. Historia ni tamu bwana, hasa ukimpata mpishi mtamu. Tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya Mirambo. Unamjua Mirambo wewe?